Na leo ndiyo Jumanne ya tarehe mosi Oktoba 2024.
Eh, ndio.
Kama tungelikuwa nchini Kenya, basi tungeweza kuona atmosphere ya nchi ya Kenya leo jinsi ambavyo imeweza kuamka. Jana Jumatatu, wakati hoja ya kupelekwa bungeni ya kumng'oa naibu rais nchini humo Rigathi Gachagua ikiwasilishwa leo na kwenda kuona mchakato wake unafanyikaje. Jana hiyo takriban wanasheria wanne wanaomtetea Rigathi Gachagua nao walipeleka hoja mahakamani za kuweza kupinga hoja hiyo ya kuweza kung'olewa naibu wa rais. Lakini cha kushangaza, hoja zao zote nne zilipigwa chini. Kwa mantiki hiyo, mahakama imeruhusu hoja ya kung'olewa naibu wa rais nchini Kenya iende bungeni.
Ah. Mm.
Na leo ndio atmosphere ninavyokuambia ya nchi ya Kenya kwenye masuala ya siasa, bado upepo unaendelea kuvuma kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tukimfahamu Rigathi Gachagua sio mtu ambaye kaja sana kwenye siasa kwa muda mrefu, lakini alitokea kwenye yeye ametokea pia kwenye undugu wa Mheshimiwa Nderitu Gachagua ambaye alikuwa ni governor wa zamani wa kaunti ya Nyeri. Ni ndugu yake kabisa wa damu, na alikuwa yeye Gachagua Rigathi alikuwa ni mfanyabiashara kabla ya kuingia katika masuala ya kisiasa. Kwa alivutiwa zaidi na siasa za ndugu yake, akaamua kuingia kwenye siasa. Rigathi Gachagua na aliingia kwenye siasa na kuwa mmoja wa wafuasi wakubwa wa naibu rais wa Kenya wakati huo, William Samoei Ruto. Kwa hiyo yeye alikuwa ni swaiba wake sana. Kwa hiyo katika yale yote ambayo alikuwa anaendelea vuguvugu la William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta, Gachagua yeye alikuwa pamoja na William Samoei Ruto.
Mm.
Kwa mantiki hiyo ni maswaiba. Sasa maswaiba ambao baada ya kupata kikaango cha kuweza kupika kwa pamoja wameanza kuachana sasa.
Ndo mnapoachana.
Unaona mambo jinsi yalivyogeuka. Na tukumbuke kwamba yeye alichaguliwa kama mbunge wa Mathira katika uchaguzi wa mwaka 2017 kupitia chama cha Jubilee, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana pale bungeni alipojitokeza kama mwandamanaji wa kwanza mkubwa wa serikali ya Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta, akianza kupinga sera za Uhuru Kenyatta.
Hapo ndo alianza sasa kutofautiana.
Hapo ndipo ambapo alianza kutofautiana, akaanza kuonekana na akahusika katika mjadala mingi sana ambayo ilikuwa ikifanyika ya kisiasa ikilenga maendeleo ya eneo la Mount Kenya, ndipo ambapo anatokea kule na masuala mengine ya kitaifa. Lakini pia kama utakumbuka, jana tulipata ripoti mashtaka ambayo yanamkabili ni mashtaka ya kifisadi ambayo yanaenda kuwasilishwa kwenye mswada ule wa kuweza kumngoa katika kiti kile cha naibu wa rais.
Mm.
Na Rigathi Gachagua amekuwa akikabiliwa na mashtaka kadhaa ya ufisadi ambayo yanahusiana na madai ya matumizi mabaya ya mamlaka yake pamoja na ufisadi. Lakini kwa uchache amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya ushirikiano mkubwa sana wa vyama vingine vilivyopo pale nchini Kenya, bila kujali kwamba vinatokea upande gani ama vinaungwa na nani. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo kubwa ambalo amekuwa akilifanya. Sasa jana hakukoma, alienda kwanza kanisani kuombewa.
Gachagua.
Gachagua akaenda kanisani, kanisa lake analosali ni Pefa. Akafika pale akaombewa, akafanywa maombi ili kuweza kuona kwamba jambo ama kikombe kilicho mbele yake basi kiondolewe kama ikiwezekana, na Mungu wake na imani yake ambayo anaiamini. Lakini leo ndio leo majira ya saa 4 bunge linaketi na mswada ule unawasilishwa. Sasa jingine ambalo alilifanya pia jana baada ya kutoka kanisani, akakutana na waandishi wa habari pale nje ya kanisa, akaketi nao na kuweza kuzungumza nao. Na kubwa alilolitaja tena aliloibuka nalo sasa, anasema yeye hana kokolo yoyote ile na Rais William Samoei Ruto. Hana chochote, hata chokochoko yote hana. Ila kuna bwana ambaye ni msaidizi wa rais kwenye ikulu ile. Huyo ndiye sababu ya yote. Na ndiye anamtukana, anamtumia message, anamwambia wewe huwezi, sisi ndo tumekuweka wewe.
Nasikia hadi wamemtoa kwenye group ya WhatsApp.
Kila kitu.
Ah, wameshamtoa.
Anakuwa analalamika pia.
Jana kafunguka.
Ah, kwa nini wamemtoa sasa?
Mm. Tushamtoa kwenye group ya WhatsApp ambayo yupo rais pia.
Sasa ndo hivyo tena, wewe kwani nani, sisi ndo tumekuweka bwana. Tunaweza kufanya lolote lile. Kwa anasema yeye hana chokochoko na Rais William Samoei Ruto kwa sababu anamfahamu vizuri na umetoka wapi. Ila chokochoko ni msaidizi wa rais mle ndani ambaye hakumtaja jina lake, kila anasema ni msaidizi wa rais, na aliwaambia waandishi wa habari off camera, mkishazima kamera zenu nitaonesha message ninazo, ananitukana mimi ni mpumbavu. Sasa unashangaa kijana mdogo anatukana mimi mpumbavu kwa lipi? Basi hata kama haniheshimu mimi kama Rigathi Gachagua, aheshimu nafasi, kwa sababu mimi nimeweka kikatiba.
Nafasi.
Mm.
Si unaelewa eh?
Yuko sahihi.
Mimi ni mimi, unachuki na mimi ndiyo, lakini heshimu nafasi nilionayo. Na watumikia wa Kenya mimi, wamenichagua hawa, wamenipa idhini mimi kuchaguliwa kwa rais huyu, ina maana imani yao na kwangu pia ipo.
Mm.
Wewe mtu mmoja, mimi hunitambui. Yani usinitambue kwa jina la Rigathi Gachagua, sio kwa naibu rais.
Tambua kwa nafasi nilionayo.
Alizungumza jana mwenyekiti na alieleza kwa uchungu zaidi wakati anazungumza na waandishi wa habari.
Hii urafiki ya watu ya mlima na watu ya bonde la ufa ni wa maana sana. Wacha tudumishe hiyo urafiki, kwa sababu wale watu wetu wameoana, waendelee kuzaa watoto, kulea watoto, kufanya biashara pamoja, kuishi kwa amani. Tusikubali siasa ambaye haina maana kuja kutuharibia uhusiano ambaye ni uhusiano wa maana, kwa sababu uhusiano unaletwa na njia ya kuaminiana. Kama watu waaminiani, uhusiano unaharibika. Kwa hivyo mimi niseme, mimi sina shida na president, mimi niko tayari kumsaidia. Ile kazi amenipatia mimi naendelea kufanya. Ile kazi yote atanipangia mimi nitafanya. Ile anataka nikimbie nipange, nitapanga. Ile anataka niende nipigie debe, nitapigia debe. Ile siwezi kubali ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi. Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari, kwa sababu mimi sikuchaguliwa. Hiyo watu hapana bosi yangu mimi, hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Ningekuonesha ile message wajumbe wengine huko bonde la ufa wananitumia kuniita kumbafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikunywa pombe yake usiku, matusi hapo kwa simu yangu.
Anakutuma kwa laini yako ya simu.
Kwa simu yangu. Nitakuonesha tukimaliza hii off the camera, muende mkijua, muone ile madharau iko katika kutoka bonde la ufa. Akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani? Mjumbe ya huko kwenu. Na nikaenda nikamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kazi, si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani kunitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message niandikia usiku kuniita kumbafu. Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza, tunauliza tu wabunge wetu wa bonde la ufa. Hata kama hamuna heshima kwangu, simuachane na mimi tu. Si kama niko na shida nipate kwa watu wengine. Mkumbuke mimi nilikuwa hapo, nilipigia nyinyi campaign, hakuna mtu sikufika kwake, nikamwombea kura, nikasaidia rais kwa uwezo nilikuwa naye, nikaongea na watu wetu tukamsaidia rais. Hii madharau hii yote ni ya nini? Si nimekwambia mwenye kukoroga ni nani? Ni huyo msaidizi wa rais. Ndio nawapanga na ndege, napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko, nakoroga.